Tarehe 23 mwezi Novemba mwaka wa 2016, wakati miale ya jua ilipohanikiza soko la Mumias linalopatikana magharibi mwa Kenya, kioja kilitokea. Kioja hicho kilijiri katika kituo kidogo cha polisi cha Buka. Afisa aliyekuwa kwenye zamu usiku huo, Constable Ezekiel Juma, alikutwa na wenzake saa 12 sakafuni akivuja damu, huku akiwa na jeraha kubwa la shoka kichwani. Mlango wa chumba maalum cha kuhifadhi silaha za stesheni ulikuwa wazi. Ndani, kijisanduku hiki kinachotumika kuziweka bunduki vilevile kilikuwa wazi, ishara za awali zikiashiria kuchokorwa. Uchunguzi ulibaini kupotea kwa bunduki 7 aina ya G3 pamoja na risasi 184. Katika kipindi kisichozidi saa moja baada ya taarifa kutolewa, kituo cha Buka kilifurika maafisa mbalimbali kutoka kitengo cha usalama kutoka eneo la magharibi na hata Nairobi. Mkutano wa dharura uliandaliwa na hapo makubaliano ya operesheni ya kuzisaka bunduki zilizopotea ikaafikiwa.
They are different agencies and each of them has picked on what they do best. They are following the leads that we so far have.
Lakini ilipofika saa 6 adhuhuri, lori kubwa lililowabeba zaidi ya polisi 50 kutoka kitengo cha GSU lilifika Buka. Walipelekwa katika mtaa duni wa Shibale ambao kulingana na polisi unafahamika kwa kuhifadhi wahalifu. Wengi wa wanawake hapa Shibale wanalaumu polisi kwa kile wanachokitaja kama kudhulumiwa kimapenzi wakati wa operesheni.
Kufikia usiku waliingia wakaanza kubisha milango. Walipobisha milango wakapata nikiwa tayari na kitambulisho mkononi. Walinitoa kwa hiyo nyumba wakanileta hadi kwa hii nyumba ya jikoni, wakiwa wananitandika, wakanilaza hapa chini, wakaanza kunipatia fimbo kwa mgongo, kwa mguu. Hii mguu ilichukua karibu fimbo 10, nikiwa na familia, nikilia, wananiuliza wapi license ya kazi.
Wale waliotarajiwa kuwapa ulinzi wanasemekana kugeuka fisi mla watu, ambapo walisababisha maafa yasiyosahaulika.
Kurudi kwa nyumba wakaniambia toa ya wazee. Sikujua ya wazee ni gani. Waka insist tu toa ya wazee. Then wakaangalia kwa ukuta, hata kibeti ndio ile pale. Wakamwaga chini na nilikuwa na 2000 shillings. Wakachukua hizo pesa, wakaniambia hii ni ya wazee ndio yenye tunatafuta. Then mmoja wao akaniuliza, are you married? Nikasema sijaolewa but niko na mtoto. Na akaniambia nipande kwa kitanda. Na uzuri nilikuwa nimevaa longi. Sasa kupanda kwa kitanda na mama landlady akawasikia, akaanza kupiga nduru akisema msifanye kitu yoyote, huyo ni msichana wangu.
Stanley Namai alikuwa mmoja wa mafundi wa pikipiki aliyemiliki duka hili sokoni Shibale. Duka lake linadaiwa kuteketezwa na polisi wakati wa operesheni hiyo iliyochukua siku 3. Namai mwenye umri wa miaka 36 alifariki akipokea matibabu kutokana na majeraha ya moto aliyoyapata. Kifo cha pili ni cha Mama Anet Amakobe kutoka kitongoji duni cha Angola hapa Shibale, ambaye anadaiwa kushtuliwa na polisi wakati wakizisaka bunduki hizo.
Na alikuwa anaishi area hii. So wakati ambapo alikuwa anasikia vile milango inagongwa inagongwa, akashtuka, na alikuwa ni mdhaifu, alikuwa na ile mgonjwa ya kushtuka ya moyo.
Baada ya masaibu yaliyowakumba usiku kucha, wengi wa wanaume waliamua kutoroka, lakini waliosalia walikipata cha mtema kuni.
Sasa vile tulifungua mlango, wakatuvuruta nje, wakatuambia tulale chini. Ndio kaanza kupiga na hizo marungu.
Waliojeruhiwa katika operesheni hiyo walisalia manyumbani hadi siku iliyofuata wakiuguza majeraha wakiwa mafichoni. Walipata nafasi ya kuelezea ulimwengu yaliyowakumba. Ni kilio cha umma na viongozi mbalimbali kiliyosababisha vitengo vya usalama eneo la magharibi vikiongozwa na Mongo Chimwaga kusimamisha operesheni ya polisi wa GSU.
Because of the public outcry, we decided let the GSU then move out, let the other general duty officers continue with the operation.
Lakini Chimwaga anasisitiza kwamba operesheni hiyo ilifaa kwa kiwango fulani.
We are not justifying anything that could have taken place, but we are saying how they move into this place then will, first of all, from their point of view, they have to be alert all the time. And in such circumstances, any small resistance can bring about some precautions on the officers themselves.
Na licha ya matamshi hayo kutoka kwa Chimwaga, hamu yetu ya kutafakari zaidi kuhusu swala hili ilitufikisha kwa mzee huyu anadai kuwaonya polisi wa upelelezi huko Mumias kwa mara si moja kuhusu kuwepo kwa kundi la majambazi lililokuwa na mipango ya uvamizi.
Tunaenda kuona OCS, tutafanya hii kazi leo usiku, vijana watakuwa huko. Sasa nilishindwa kujua ni gari ilikosekana ama ni nini. Nikamwambia hiyo information nilileta hapa jana. Sasa mtaleta tu watu waniingilie, kwa sababu nikileta ripoti ya siri nyinyi hamchukui maneno, mnachukua kama mtoto. Hiyo kitu mngeamka usiku hiyo hiyo mfanye patrol, hii mambo ingefanyika.
Licha ya kwamba utulivu umerejea Shibale, baadhi ya wakazi akiwemo Lilian Obare wanakumbuka fika masaibu waliyoyapitia mikononi mwa watu walioamini kuwalinda. Ni matumaini kwamba ujio wa mamlaka huru ya utendakazi wa polisi IPOA pamoja na mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu hapa Shibale itasaidia pakubwa katika kupatikana kwa haki kwa walioathirika. Lakini swali ni je, hilo litachukua muda gani kutekelezwa? Zakius Masame, NTV, Shibale, Mumias, Kakamega.